Hapa jana Mheshimiwa Rais alikuwa anaongea na wazee wa Dar es Salaam. Na katika moja ya maneno yake ameomba sana wazee wakae na vijana, watusihi, watuelekeze tulipotoka na tunapoelekea, japokuwa hatupajui, ila kama tukitulia utajua tunaelekea wapi kutokana na kile tunachokifanya. Na wakawasihi tena kwamba wale wazee watushawishi sisi kutueleza namna gani watu waliopata shida katika kuhakikisha kwamba tunakuwa hivi tulivyo. Kwa hiyo ile shida iliyotokea singependa jitokeze tena, kwa sababu waathirika wakubwa ni vijana, wazee, watoto, kina mama. Kwa mfano hii leo tunakaa, tunazungumza, tunakunywa kahawa vijiweni, ni kwa sababu ya amani. Kama hakuna amani huwezi kunywa kahawa, huwezi kuabudu, huwezi kusikia bwana kuna mtu anaitwa Gwajima, huwezi kusikia kuna mtu anaitwa sijui nani, si kuna shehe gani, huwezi kumsikia na wala huwezi kumfuatilia. Tunamfuatilia ni kwa sababu tu tuna amani, tunafanya vitu vyetu kwa uhuru, tunakula, unachokipata kinaridhisha hicho hicho.